Watu wangu, kuna kastori nataka tuongee. Kuna watu najua leo nitaumiza. Kama unakuanga wa kushika feelings haraka, basi video na uende kwa video next. Sababu ile story nataka kuongelea leo ni story itaumiza wengi leo, lakini ni ukweli. Na story yenye nataka kuongelea ni gani? Kama unataka kuishi vizuri kwa hii dunia, kama unaweza taka maisha yako iishi vizuri, kama unataka kuexplore hii dunia mzima, utembee kila mahali na ufanye kila kitu, kuna kitu moja naweza kuambia uachane nayo. Na najua wengi watasema ni uongo, lakini story ni ukweli. Na story gani? Hii dunia ukitaka kuishi maisha fiti na ukitaka kuishi maisha utasikia umeenjoy, naweza kukataza tu kitu moja. Usiwahi kubali kukaa chini ya dini. Na kukaa chini ya dini ni njia gani? Wewe ujihusishanisha na dini yoyote, ati useme wewe ni wa dini fulani. Ati wewe ni Mkristiano, sijui ni Mhinduism, sijui ni Muislamu, sijui ni nini. Sijasema dini ni mbaya. Lakini with my own experience ama my own understanding, Yesu ni mkubwa sana, haezi toshea kwa dini. Mungu ni mkubwa sana, haezi toshea ndani ya dini. Sisi wa dunia kuna kauongo tulijidanganyanga ama kuna kauongo watu walidanganya na wakaaminingi. Ati huwezi ishi maisha independent. Ati huwezi ishi maisha ya kukosa kukua chini ya religion fulani. Lakini mimi kulingana na venye nimeonja hii maisha hii dunia, hiyo ka experience niko nako kadogo, naweza kuambia kuishi maisha chini ya dini sababu nimeshaishi na saa hii ninaona the big difference. Kitu gani? Hii dunia Mungu alikuumbia kila kitu unaweza kula. Lakini kuna mtu wa dini atakuja kuambia usikule. Kuna mahali unaweza taka kuenda, lakini dini itakuja kufungia kuambia hakuna kuenda hapo. Kwa nini? Sababu dini inakuanga ni kama kukufunga. Na itakufunga na njia gani? Huwezi explore, huwezi kufanya kitu yenye roho yako inataka, na huwezi kusema kitu yenye unataka. Sijasema watu wakose, muelewe point yangu. Hii dunia sijasema uibe, sijasema uue, sijasema ufanye kitu mbaya. Kuna universal rules na kuna hizo sheria za dunia. Definitely usifanye kitu yote itakufungisha kwa serikali na usifanye kitu yote itakukosea Mungu. Lakini nimesema kitu moja, usikubali kukaa chini ya dini. Dini ni kitu inafanyanga mtu slave kiplani. Kitu gani? Unasema lazima kila siku uende Sunday, lazima Sunday uende kanisa. Nani alikwambia Mungu anaishi kwa kanisa? Nani alikwambia Mungu anaishi kwa kanisa? Hakuna. Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo hata hapo uko saa hii uko na Mungu wako. Hata mimi penye nimekaa saa hii niko na Mungu wangu. Nani alikukuja kukuonyesha ati lazima every Sunday uende kanisa? Kitu ingine, nani alisema Sunday ndio siku ya kuenda kanisa? Bado ni hii kitu gani? Kitu ya kukuja kujaribu kuwarudisha pahali pamoja hiyo siku. Acha nikuambie my brother, kanisa ni biashara. Kanisa.